Yeah, okay, tuna dakika 4 na sekunde 28. Ndani ya dakika 4 na sekunde 28 tunataka tu complete mada ambayo ilikuwa kidogo ni changamoto kwa watu. Mada ambayo nitahitaji hapo mbele ni ipi title yake. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, na kwa mafunzo mbalimbali unaweza kutembelea kupitia YouTube channel yangu, kaandika pale Gawaza Brain, na unaweza kaja moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Gawaza_Brain, au tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Facebook Mohamed Gawaza. So kwa wewe ambaye ukuwahi kupata sauti hii na leo hii ndo mara yako ya kwanza, kumbuka tu unaweza kusubscribe kwa ajili ya kujipatia video nyingi sana siku za mbele. Sasa mada ni kwamba yupo mtu anauliza na hakuwahi kufahamu huko mwanzo kwamba kama hivi vitu vinawezekana, lakini sasa ameshapata idea kwamba inawezekana. So aanze na kiasi gani anataka atengeneze sabuni ya tiba ambayo itakuwa ni ya kipande. Just of course ni medicated soap, medicated bar soap. Ni soap kama soap zingine, just ni medicated ambayo itakuwa inafanya kazi ya kutibu, alafu at the same time itakuwa ni bar ambayo itakuwa ni ya kipande. Kwa hiyo kuna concept tatu: medicated bar soap ni sabuni ya tiba, ni ya kipande, pia itakuwa tu si ya kipande ya kawaida ambayo itakuwa inaweza kuwa ngumu, ambayo itakuwa haina shida yoyote katika kutumiaji. Of course nitamfahamisha maswali yote ambayo ameweza akawa yanamtatiza, na nitamwambia vinapatikana hivi vitu wapi, na nitamwambia jinsi ya kutengeneza. Zote atazipata hapa hapa. So ndani ya dakika 4 hizi naweza tutumie vizuri zaidi zaidi na zaidi, na kila mtu nadhani atafahamu kwa kina. Kwa mtu ambaye anakuwa na shida na changamoto yoyote katika kitu ambacho nimekitaja hapo mwanzo, hapo awali, atafahamu leo. Kwa mtu ambaye anatengeneza sabuni ya kipande ya tiba, kuna malighafi ambazo zinakuwa zinahusika. Hiyo haikataliki wala haipingiki. Kitu cha kwanza kabisa ni caustic soda ambayo inauzwa shilingi 4,000, na kitu cha pili ni oil ambayo itakuwa ni mafuta, ambayo mafuta kwa lita moja tunaweza kupata kwa shilingi 5,000. So kwa lita mbili inaweza ka range up to 10,000 T shilling, itakuwa ni 10,000 tunadhani. Na silicate, sodium silicate ambaye anaweza kanunua kwa shilingi 3,500. Then atakuwa na last part ambayo ni ya muhimu zaidi, glycerin kwa shilingi 2,500. Sasa kumbuka, anatengeneza sabuni ya tiba. Sabuni yake anataka inukie. Kwa hiyo lazima atatumia tiba, labda Habbat Sauda au akatumia black seed au akanunua aloe vera, akanunua unga wa mwarobaini, akanunua mafuta ya ubuyu, just whatever you want. Chochote ambacho anakihitaji hicho hicho anataka akakitumia. Lakini kama anataka inukie, basi tutaweka na rangi. Rangi Mr. multiply katika nini? Katika upande wa malighafi. Maana nitaipiga na X na X. Na upande wa perfume just ni lazima, kwa sababu sabuni ni ya tiba, inatakiwa inukie. Kwa mimi naweza nikafanya addition ya perfume ambayo itakuwa ni shilingi 2,000. Sasa ukipiga toto ya hivi vyote vyote ina range up to 26,000 shillings. 26,000 mtu anaweza akatengeneza sabuni ambayo itakuwa nzuri na faida lazima ipatikane, kwa sababu 26 inawezekana ukapata kwa malighafi, kwa multiply na vifungashio mpaka 30. Kipande kimoja unauza shilingi ngapi? Kipande kimoja unauza buku. Maana yake vipande inawezekana ukapata mpaka vipande visivyopungua 80 kwa 1,000, maana yake unatoa 80,000, lakini mwanzo ulianza na shilingi 26,000. That's business. Business ndio inavyoanza. Inaanza low, just inaenda to high kama ugali. Kingine ni hicho, kwa mtu ambaye sasa anataka ajifunze jinsi ya kutengeneza hivi vitu na changamoto kubwa afahamu anaweza vipi akapata hivi vitu. Kitabu kipo ambacho kinaweza kikamsaidia. Kitabu hichi kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi anaweza akapata hatua za utengenezaji, hatua zote za utengenezaji, hatua ya mwanzo up to end, na vile vile anaweza akapata just measurements, vipimo kwamba aweke mafuta kiasi gani, aweke sodium silicate kiasi gani, aweke glycerin kiasi gani, just in one part amalizie na caustic soda ambayo itakuwa ni kiasi gani. Zote zipo ndani ya hichi kitabu. So get your copy today. If you need this book, just call me anytime in order to get your copy. I'm here, Mohamed Gawaza. Till next time, thank you, thank you. Don't forget to subscribe.